Karibu sana katika section hii yetu ya pili, ambapo tunakwenda kuangazia upandaji. Aha. Tutaangalia mambo kadhaa ya kuzingatia katika upandaji wa tikiti maji. Katika upandaji wa tikiti maji zipo aina mbili kuu ambazo zinatumika kupanda. Hizi ni common methods ambazo zinatumika kwa ajili ya kupanda. Kuna njia moja, system moja ambayo inaitwa single row ama upandaji kwa mstari mmoja, row moja. Na spacing yake kati ya row na row huwa inakuwa ni mita 2 mpaka mita 2 na nusu, na mche unakuwa ni sentimita 60 kutoka mche hadi mche, kutoka row moja mstari hadi mstari inakuwa ni mita 2 mpaka 2.5, lakini kutoka mche hadi mche ni sentimita 30. Labda hapa tunaweza tukaona kwenye mchoro huu hapa. Tunaona hii ni single row system. Yaani mstari unapita mmoja hapa, ukipandwa mmoja hapa, mwingine unapita kwenye tuta lingine hapa, mwingine utapita kwenye tuta lingine pale. Kwa hiyo tunasema ni single row system. Labda hebu ngoja ni chore. Nichore. Okay. Hapa tunaona kwa mfano hii row moja imepita hapa. Row nyingine. Kwa hiyo matikiti yatakuwa yakiota unapanda kwenye mstari huku. Kutoka hapa, kutoka hapa mpaka hapa ndio tunasema, kutoka hapa mpaka hapa ndio tunasema ni mita 2 mpaka 2.5. Lakini kutoka kwenye mche mmoja kwenda mche mwingine hiyo ni sentimita 60. Hiyo ni single row. Labda hapa naweza nikachora kiasi. Kwa mfano ngoja. Ngoja nichore hapa ili nieleweke vizuri. Jaribu kuchora kama itaeleweka vizuri. Kwa mfano hiyo ni row moja, hiyo ni row ya pili. Kutoka hapa mpaka hapa ndo mita 2. Kutoka hapa mpaka hapa hiyo ni 2 mita. Ya. Kwa hiyo mstari mmoja unapita hapa, hapa itakuwa sasa ni sentimita 60 60 au tunaita inchi 2, wale wana wa vipimo vya inchi wale, sentimita 60, sentimita 60, sentimita 60. Yes. Aha. Na huku hivyo hivyo mstari mwingine unapita hapo sentimita 60, sentimita 60, sentimita 60, sentimita 60, sentimita 60. Hapa ili eneo hili linatumika kwa ajili ya matikiti kutambaa. Kwa hiyo tikiti litakuja utaenda hivyo, kwa sababu hapa utakuja kuja utaenda hivyo. Tikiti ikiota utakuja utaelekeza huko, kija hivi utaelekeza huko, kija hivi matikiti yataelekea, itakuwa hivyo. Na haya huku yataelekea huko, haya yataelekea huko, itakuwa inaelekea huko, itakuwa inaelekea huko, itakuwa inaelekea huko. Hapa hivi panaweza pakawa na njia tu ya kupita kwa pembeni hapo. Labda nasema mstari mwingine unaweza kuwa umepita hapa labda mita 2, kutoka hapa mpaka hapa mita 2. Kwa hiyo sentimita 60 hizo, sentimita 60 au inchi 2. Kwa hiyo hapa zitakuja zitatambaa kuja hapa, zitatambaa kuja hapa. Hiyo ni single row hiyo. Hiyo ni single row. Hivyo ndio layout ya nani ya system ya kwanza ya upandaji. Ya labda tuangazie sasa.
Labda tuangazie sasa upandaji wa mwingine ambao tunauita upandaji wa mistari miwili ama double row. Huu una tofauti gani na upandaji wa ule wa kwanza? Hapa tuta linakuwa na mistari miwili ambavyo tutajaribu kuchora, lakini kinachotofauti tofauti yake kubwa ni space kati ya mstari na mstari ndio inakuwa pana kiasi fulani. Pale tuliona kwenye single row tuliona tuna mita 2 mpaka ikienda sana mita 2.5. Hapa tunakuwa na mita 3.5 mpaka mita 4. Hiyo ndio tofauti yake kubwa sana. Ndio tofauti yake kubwa ya kati ya hizi. Lakini nani, nafasi kati ya mche kwa mche inabaki ni ile sentimita 60 ama inchi 2. Ya hapa tuone tofauti yake, labda tuanzie hapa kama tulivyoanzia. Hapa unaona tofauti yake. Tuta hili unaona kuna mstari mmoja umepiga hapo na mstari mwingine umepiga hapa. Kwa hiyo hii itakuja hivi na haya itakuja hivi. Itakuja hivi, itakuja hivi na haya itakuja hivi. Na huku mstari mwingine unapita ambao utatambaa kule. Hapa hivi kwenye tuta hili itakwenda hivi, itakwenda kule, itakwenda kule, na kwa pale yatakuja hivi, yatakuja hivi, yatakuja hivi. Kwa hiyo unakuta kwenye hichi kitanda hapa ama ili tuta hapa kuna matikiti yanakuja hivi na mwingine anakuja huku, ndio maana inaitwa double row. Nakuja huku, mwingine anakuja hivi. Kwa hiyo anakutana hapa katikati. Tofauti na ile ya kwanza kwamba eneo unakuta hapa ni pafupi, kwa hiyo ya huku tu yakija na cover ile eneo, kija hivi na cover. Lakini kwa vile hapo upana hapa, haya yatakuja na haya yatakuja, yatakutana somewhere katikati. Kwa hiyo hebu ngoja nijaribu kuchora kama inaweza naamini inaweza ikaeleweka zaidi. Okay, ngoja nichore tu hapa roughly. Seme row yetu ya kwanza hiyo, seme row yetu ya pili hii hapa, seme tena weka picha nyingine hapa. Okay, nichora tu roughly. Ya hapa hii ni double row, tutaona tofauti wake. Double row kutoka hapa kuja mpaka hapa kuna mita 3 mpaka 3.5 mpaka mita 5 mpaka mita 4. Mita 3 na mita 3.5. Haya. Kwa hiyo tuna sentimita 60. Kama kawaida kuna haya ndo mashimo sasa ya nani ya kuweka mimea sasa. Okay. Sawa sawa. Okay. Karibu tuendelee. Tuangalie hapa namna inavyokuwa hapa, tuone. Jaribu kuchora hapa. Tupo na double row. Kwa hiyo hapa hii itakuwa inatambaa kuja hapa. What is not happening here? Ngoja. Okay. Yes. Itakuwa inatambaa kuja hivi. Kwenye row hii itakuwa inatambaa kuja hivi. Itakuwa inatambaa kuja hivi. Haya, na haya itakuwa inatambaa kwenda vile. Kwa hiyo itakuwa inakutana hapa katikati. Hapa katikati. Sababu pana eneo kubwa hapa, pana zaidi ya mita 3.5. Kwa hiyo inakutana bila shida, na hii huku itakuwa inaenda kule, itakuwa inaenda kule, inatambaa kwenda kule, na yanaelekezwa kutambaa kule. Sio kwamba yanatambaa tu automatic, unaelekeza tu nani, inaelekea upande ule. Kwa hiyo kule atakutana na mwenzake, na hii itatambaa kuja huku, tambaa hivyo, Hii ni double row, double row. Kwa hiyo itakuja hivyo, itakuja hivyo, itakuja hivyo, na hii itakuja, itakuwa na miti. Yes. Kwa sasa hapa ndio sehemu sasa matunda yanakozaliwa. Ya, kwa hiyo hapa panakuwa na kama kamfereji ama kanafasi ama kanjia, upande huu ndo unapanda, na hapa unaweza kaweka hata sentimita 60 mpaka mita 1 ya nani kutoka hapa hadi hapa. Ya, unaweza kuweka sentimita 60 mpaka mita 1 kati ya hichi kinafasi kinjia hapa. Kingine inaweza kawa ni kimfereji, kingine kawa ni hakuna mfereji kabisa. Kwa hiyo ni wewe utakavyoamua. Kuna wengine wanaamua kuweka mfereji ili wanapokuwa wanamwagilia maji, labda kutokana na njia labda ya umwagiliaji, labda wanatumia furrow irrigation, yale maji sasa wana maji mengi wanamwagilia yale ya kutumia mfereji huko. Kwa hiyo maji wanapitisha tu, maji yanapita. Kwa hiyo maji yakipita hapa yananyesha huku na huku, yananyesha kuna nini. Lakini wengine kwa vile wengine wanatumia drip, wengine wanatumia can. Kwa hiyo lakini in general ya in short inakuwa hivi, layout yake inakuwa hivi, tofauti yake na ile single row. Single row space inakuwa hapa ni pafupi zaidi, panakuwa mita 2. Kwa hiyo ni mstari tu mmoja unakwenda hivyo. Double row hapa panakuwa papana, lakini panachukua mistari huku na huku. Kwa hiyo hizo ni nani. Labda tuone hapa, ngoja nitoe hizi tuweze kuona vizuri. Ngoja nizitoe. Okay, asante. Ya, hii ni double row kama unavyoweza kuona. Kulikuwa kuna mstari umepita hapa na mwingine umepita hapa. Kwa hiyo yakaja huku na huyu akaja huku. Unaona zimemiti hapa katikati hapa, ile eneo ndio sehemu la kuzalia matunda. Na huko hivyo hivyo upande hiyo ya hapa yameenda kule na kule yakaja hivyo, na hapa ya huko yakaenda kule. Kwa hiyo hii ni example ya double row ambavyo inavyokuwa. Ya, tuendelee na stage nyingine hasa ya katika uwekaji wa mbolea. Ya, tumeshaona njia za upandaji, sasa tuende step nyingine katika kilimo hichi cha tikiti maji, na step inayofuata ni uwekaji wa mbolea. Katika uwekaji wa mbolea zipo phase mbalimbali. Ya, kuna wengine wanasikia mimi nimeweka mbolea na anaweka mbolea samadi peke yake, anasubiria mavuno. Ya, kama unataka kufanya kilimo cha kibiashara, ya, naamini utajifunza mengi katika hasa upande wa mbolea. Ya, mbolea ya samadi ni ya muhimu lakini haitoshi. Samadi inawekwa wakati wa mwanzoni, na moja ya faida kubwa ya samadi ni kuimprove ile soil structure. Labda udongo ulikuwa ni wa kichanga sana, kwa hiyo unapoweka samadi inasaidia kuimprove ile structure na kuziba yale ma space ambayo labda kutokana na particle kubwa za mchanga. Kwa hiyo pia itasaidia kusaidia roots za kudevelop roots na faida nyingi, lakini haitoshi kulisha mmea virutubisho vyote mpaka mmea wako unapotoa mavuno. Kwa hiyo lazima ujoke, tikiti itahitaji variety kadhaa za mbolea. Ya kiasi cha kutosha ni tani 5 hadi 8 kwa eka moja. Wengine wanaweka kwa kubroadcast kwenye shamba, then wanalimia huko katikati, lakini wengine wanaweka direct kwenye yale mashimo. Kwa hiyo kama mbolea ipo ya kutosha, unaweza kuweka shamba zima. Ikiwa mbolea ni inapatikana ni limited kiasi, unaweza kuweka kwenye zile eneo ambalo row zako zitapita au mistari yako itapita. Yeah. Ama unaweza kuweka direct kwenye yale mashimo ukachanganya kidogo na udongo, Then kaendelea. Ya, kuna mbolea za kupandia ambapo zipo mbolea kadhaa kama DAP, Minjingu, TSP, MAP au mbolea yote yenye phosphorus. Sasa hivi ipo mbolea ya Yara Otesha, nayo inafanya vizuri sana. Na kazi kubwa sana hizi mbolea ni kwa sababu zina kirutubisho cha phosphorus. Phosphorus inahitajika sana wakati wa mwanzoni kabisa wa mmea ili kusaidia mmea kutengeneza mifumo ya mizizi vizuri, ambao hiyo mifumo ya mizizi ya ndio inasaidia kufyonza virutubisho vingine na madini na vitu kadhaa kutoka ardhini. Kwa hiyo mbolea ya kupandia inawekwa mwanzoni kabisa wakati wa kupanda ama siku kadhaa baada ya kupanda. Yes. Kuna mbolea pia za kukuzia. Labda nirudi hapa kwenye mbolea za kupandia. Kuna wengine wanauliza kwamba okay, unawekaje mbolea ya kupandia? Mbolea ya kupandia huwa mara nyingi kwenye tikiti tunaweka gramu 5. Gramu 5 ama kifuniko kile cha soda. Unaweka gramu 5 kwenye kila shimo, lakini uhakikisha kwamba aidha mbolea haigusani na mmea ama haigusani. Kama umeweka baada ya mche kuota, hakikisha haigusani na mmea. Na inashauriwa kama ni umeweka baada ya kuota, hakikisha labda imepita labda wiki moja mpaka wiki mbili, ya isivuke siku 10. Yes, toka ule mche wako kuota, then unaweka ile mbolea. Unaweza uka nani kwa pembeni, ukatengeneza kaduara kwa pembeni ya mmea hata sentimita 2 mpaka 3, ndio ukaweka ile mbolea yako. Yes, lakini kama utaweka kabla ya kupanda, unaweza ukaweka siku hiyo hiyo ambayo ya kupanda, ambapo baada ya mchanganyiko wako, shimo lako tayari lina mchanganyiko wa udongo na samadi, unaweza ukaweka hiyo mbolea gramu 5, then ukatanguliza udongo kidogo, then ukatanguliza mbegu zako. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba hazigusani, kwa sababu inapogusana inaweza ikaunguza mbegu ile. Ama unaweza ukaiweka leo ukamwagia maji, kesho ukapanda. Kwa hiyo vyote vile inawezekana. Lakini pia kuna mbolea za kukuzia zinazotumika kwenye kilimo cha tikiti. Yes, kama Yaramila Wina, Nitrabor, NPK, zote hizi zinahusika katika kukuzia mmea na kusaidia kutoa pia matunda. Lakini pia tuna mbolea boosters za majani kadhaa ambazo kama Vigimax ambayo inapigwa mwanzoni kabisa wakati mimea ikiwa ni midogo, Solutest inapigwa wakati wa kati hapo, Multi-K inapigwa kipindi cha maua na matunda. Yeah. Kwa hizo ni baadhi ya mbolea. Labda huu ni mpangilio wa mbolea ya kwenye tikiti kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ipo mipangilio mingi kadhaa, programs kadhaa za mbolea. Mfano wao mmojawapo ni huu, na hii program inatumia mbolea za Yara karibia zote ni mbolea za Yara. Kwa mfano tunaona hapa mpangilio wa mbolea ya tikiti, sawa. Aina ya mbolea ya kupandia. Lakini hapa kwa sasa hivi hii iliwekwa Yaramila Wina, lakini ambayo sasa hivi ni nzuri kwa ajili ya kupandia ni Yaramila Otesha. Yaramila Otesha ni nzuri zaidi, kwa hiyo utatumia hapa Yaramila Otesha ambapo kiasi ni kilo 50 kwa ekari moja. Yes, na hii unaweza hiyo Yaramila Wina, Yaramila Otesha unaweza kuiweka hata kabla ya mmea kuota. Hapa hii Yaramila Wina ulikuwa unaweka baada ya mmea kuota, lakini Otesha ile unaweza kuweka kabla ya mmea kuota. Lakini pia kuna booster hapa ambao ni Yara Vita Tresel ambayo inapuliziwa kwa lita 1 kwa ekari moja, siku 14 tangu kuota. Kuna Nitrabor ambayo hii ni mbolea ina calcium na nitrogen. Nitrabor ya Nitrabor, lakini hiyo inapuliziwa wakati maua yanapoanza kuota kutoka. Unapiga tena Yara na Tresel, hii ni booster nayo unapiga tena nani booster ile ambayo tumepiga hapa mwanzoni, lakini utakuja utarudia tena Nitrabor, alafu mwishoni utakuja kumalizia Wina na Nitrabor kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni moja ya program ya mbolea.
Ya kwenye tikiti maji. Zipo programu nyingine za kutumia mbolea nyingine, lakini hii ni programu ambayo imeandaliwa na watu wa Yara. Ya Dapu ni hiyo hapo, nani ya Milawina ni hiyo hapo. Yes. Sasa nafikiri tuende kigezo nani fact, nani shughuli nyingine ya muhimu ambayo nayo ni magugu na palizi. Ya. Magugu yana madhara kwa zao lolote, ila yana madhara zaidi kwa tikiti. Ya, tutajifunza kwa nini. Kwa sababu tikiti maji mizizi yake haiendi mbali sana. Kwa hiyo inaposongwa na magugu, kwanza ina compete kwa ajili ya chakula, lakini pia ina compete kwa sababu ya kuzuia nyuki wasiende kwenye maua ya tikiti. Kwa hiyo badala yake maua nyuki wale ambao ndo pollination agent, unakuta wanaenda kwenye maua ya magugu badala ya kwenda kwenye matikiti. Lakini cha kufahamu, kitu kingine cha kufahamu ni kwamba udhibiti wa magugu au palizi kwenye matikiti maji unahitaji umakini. Maana tikiti maji huwa haihitaji kubugudhiwa, haihitaji disturbance. Ile shughuli za kupita pita, leo umepalizi, kesho umepalizi, kesho kutwa umegusagusa matikiti, hahitaji hizo shuruba. Ya, palizi inaweza kuharibu maua au matunda yale madogo yaliyoanza kutengenezwa. Kwa hiyo sasa unakuta umeajiri mtu kwa sababu hauna knowledge hii, umeajiri tu mtu kufanya palizi. Mtu anafanya palizi tu, anakanyaga matunda au anagusagusa yale mimea, kwa maua mengine ana drop, matunda mengine yanaharibika. Unashangaa tu kwamba mbona uzalishaji ni mdogo, mbona matunda hayajatoka mengi kama ilivyokuwa. Ni kwa sababu hujui madhara ya kudisturb matikiti. Kwa hiyo unakuta sasa watu unajua huu ni muda wa kufanyaje, wa kupalizi. Vijana ingieni shambani, palizi. Yes. Ya, labda tuangalie athari za magugu kwenye matikiti. Yanaleta competition kama nilivyosema, competition ya virutubisho, ambapo kwa nature kawaida magugu yalivyo yana uwezo mkubwa sana wa kutumia, wa kuconsume virutubisho kuliko mazao. That's why unaona magugu yanawahi kukua haraka. Magugu yale yanawahi kukua haraka kuliko mazao. Hata tukiangalia tu kwenye mazao mengine, magugu huwa yana rate, yanakuwa haraka. Ya wakati mwingine yanaweza yakakua yakapita mazao, na mwisho wa siku mazao yakasuffocate na yakafa. Ni kwa sababu ki physiology yana uwezo mkubwa wa kuconsume virutubisho, wa kutumia maji, yana uwezo mkubwa kuliko mazao. Kwa hiyo hiyo ni competitive advantage ya magugu. Kwa hiyo yatacompete na mazao yako, utaweka mbolea yatatumia, hata iliyopo kwenye ardhi yatatumia, yatakuwa makubwa, mwisho wa siku tikiti zako zinakosa kabisa. Lakini pia magugu yanashindania maji ya mazao, yana compete kwa ajili ya yana compete na maji, kutumia maji, na hii inapelekea hata mmea unaweza kukauka. Pia magugu yana uwezo mkubwa wa kutumia maji kuliko mazao. That's why tunaona magugu yananawiri sana na yanaweza kusurvive hata eneo ambalo ni lina mazingira magumu. Lakini pia magugu yanapunguza utoaji wa maua kwenye tikiti kutokana na kupungua kwa mwanga wa jua. Yes. Umeona effect yake nyingine ambayo ni ya muhimu sana, very crucial. Kwa sababu yanapozuia, kama tuliona kule mwanzoni kwamba mwanga ni muhimu sana katika kuzalisha maua na kufanyika pollination. Sasa uotaji wa magugu utapunguza kwanza uzaaji wa maua, utoaji wa maua, lakini pia itapunguza pia pollination kwa sababu mwanga utakuwa haukuwa kutosha, lakini wadudu watashindwa kuyafanyia kazi maua ya tikiti, badala yake yataenda kwenye matikiti, nani, kwenye maua ya magugu. Husababisha kivuli kwa matikiti, hivyo kukosa mwanga wa kutosha. Ambao tumeshalizungumza hilo. Athari nyingine ni kwamba magugu yanapunguza utoaji wa matunda kwenye mmea. Why? Maua yakiwa machache, hasa maua ya kike, ina maana matunda yatakayotengenezwa yatakuwa ni machache zaidi. Huko mbeleni tutaona kwamba kuna ua la kike na la kiume katika mmea wa tikiti maji. Kwa hiyo pale maua ya kike yanapokuwa machache, ni kiashiria kwamba pia matunda yatakuwa ni machache.
Lakini pia magugu yanazuia shughuli za uchavushaji ambalo nalo nimelizungumzia mwanzoni, shughuli au pollination. Shughuli ambayo ni muhimu sana kwenye kilimo cha matikiti. Hii ina maana wadudu wanaofanya uchavushaji kama nyuki, na nyuki ndio agent mkuu wa uchavushaji kwenye nani, watakimbilia kwenye maua ya magugu na kuacha kushughulika na maua ya matikiti. Ni kwa sababu gani? Yaani ni kwa sababu kwanza ambako tutaona kule mbeleni, magugu nani tikiti maji maua yake hayavutii sana nyuki. Kwa hiyo nyuki litaenda kwenye maua ya magugu, kwenye maua ya tikiti kama last option endapo hakuna maua mengine. Lakini kama maua mengine kwenye magugu yapo, magugu yana maua, yataenda kwenye kufanya kazi kwenye nani, kwenye maua ya magugu, alafu yanaacha yale maua ya tikiti maji yako pale bila kuwa pollinated. Kwa hiyo ni athari kubwa sana hasa magugu yanaweza kaleta kwenye shamba, kwenye kilimo cha tikiti maji. Lakini magugu yanavutia wadudu na magonjwa kwenye mazao. Yeah. Labda tuangalie namna tunaweza kuyadhibiti haya magugu. Zipo njia mbalimbali, mojawapo ni palizi ya mkono. Hii inafanywaje? Magugu kwenye tikiti yanahitaji kufanyiwa palizi kwa mkono au jembe wakati ikiwa midogo. So kumbuka kwamba yakiwa midogo yanakuwa bado hajaanza kutambaa. Kwa hiyo unaweza kutumia mkono kung'oa, unaweza kutumia jembe wakati bado ikiwa midogo, ikiwa matikiti yakiwa madogo. Lakini epuka kufanya palizi wakati wa tikiti limeshaanza kutoa maua, kwa sababu utafanya disturbance, utafukuza nyuki, maua mengine yata drop kwa sababu ya kule kutingishwa tingishwa ile mimea yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka. That's why unabidi ufanye timing sana kipindi cha mwanzo, kuhakikisha kwamba shamba ni safi, halina dalili yoyote ya magugu. Kama umefanya palizi, kuna maeneo mengine tunajua kwamba magugu yanaota haraka haraka, mengine unakuta yana ndago, mengine zile ambazo zinaota haraka haraka na palizi baada ya muda zimeshaota. Kama sasa umefanya palizi mapema na bado kipindi cha utoaji wa maua pakawa na magugu, basi subiri kidogo. Kipindi cha utoaji wa maua kikiisha tu, basi ng'oa hayo magugu kwa mkono, huku ukiepuka kugusagusa mimea ya tikiti. Na ikiwezekana kama umeajiri vijana, kisha wanasimamiwa na mtu ambaye ana uelewa huo. Njia nyingine ambayo inatumika kudhibiti magugu ni uwekaji wa matandazo au tunaisema mulching. Mulching kitaalamu, uwekaji wa matandazo. Njia nyingine ya kudhibiti magugu ndo hiyo ya kuweka mulching, na kuna aina mbili za mulching ambayo ni matandazo ya asili ambayo tunaita organic mulch na matandazo yasiyo ya asili, inorganic mulch ama plastic mulch. Sasa tuangalie uwekaji wa matandazo. Njia hii inatumia nyasi, majani yaliyokauka au vumbi la miti, sawdust, au wengine wanaita maranda. Maranda ni yale masalia, nadhani yale ya wale usema wanapopasua mbao, ndio itakuwa yale masalia yanayobaki pale. Nyasi ya maranda haya yanatandazwa shambani. Ukipata maranda ni mazuri zaidi, maana baadaye yataoza haraka na yatakuwa mbolea. Inatandazwa shambani ili kuzuia uotaji wa majani. Ukishafanya palizi zako moja mbili, unaweza ukaweka yale maranda yako majani. Sema hii inaweza kuwa expensive kidogo. Tuangalie inorganic mulching. Inorganic mulching hizi hapa unaweka plastiki na karatasi ambalo linawekwa sana sana ni karatasi jeusi ambalo hili linazuia kabisa na linawekwa sehemu mistari inakopita kule ya tikiti maji. Inasaidia unyevunyevu, kutunza unyevunyevu na pia inasaidia kuzuia evaporation. Inadumu muda mrefu kuliko matandazo ya asili. Inaweza kadumu hata misimu 4 5 bila nani. Hii hapa ni organic mulch. Kwa hiyo inawekwa kwenye eneo lile ambalo tikiti Linaota na litakalotambaa. Kwa hiyo inakuwa namna hii. Kwa hiyo huu mche utatambaa kwenda huku. Kwa hiyo hapa kama ni nani itakuwa tu ni inangolewa, unangoa tu hapa na majani ya pembeni ndio pale zitakuwa, lakini huku kote kunakuwa kumefunikwa. Kwa hiyo eneo la kung'olea majani labda ni lile la hapa tu linaloguswa hapa. Na hii inafanyia vizuri pia kama unafanya drip irrigation, maji yanakuja tu eneo hapa, unakuta mpira umepita kwa chini. Lakini hata kwa njia nyingine za umwagiliaji kama water can inaweza tukafanya vizuri, unaweza kutumia. Twende section nyingine ambayo tu itakuwa ni umwagiliaji wa tikiti maji.